I'm sure there will be no change. I'm assuring everyone here. Pigia Wanagema makofi mbili tafadhali. Thank you so much. Now, nimesikia masaa imeenda ndio, lakini mjue kitu moja, mumekuja hapa nini? Tumekuja kuendorse Oyunge ama namna gani? Ula anasema kura yangu siwezi piga kando other than kwa jina ya Oyunge. Hebu nioneshe kwa mkono. Unajua you are given an oath. Kama wewe utampigia, weka mkono chini, lakini naona almost everyone mtapiga kura kwa Oyunge. Oyunge is a very polite person. He is very tuned, he's a very tuned person. He knows all the political issues, how vile zinaenda. Na pia Oyunge is a member of Gusii Professionals and Business Trust, where Nyabane is the chair. The Gusii Professionals and Business World, they endorsed him when he came to me, akaniuliza, chairman, naenda Mavoko, tulimpatia anokei kwa Mavoko. Mavoko hapa karibu na Premium, hapo ni kwangu pia. Mavoko constituency is a cosmopolitan town. Mavoko huwezi kuniambia ati ni kabila moja iko huko. No, it is a cosmopolitan town. That's why mumeona watu kutoka sehemu mbalimbali, they are already here. Meaning they have accepted Oyunge to go to Bunge 2027. Oyunge ukifika bunge, my brother, pale ofisi yako ya CDF nasikia majenzi wanalia pale na wako na certificates. They have diplomas and certificates and the degrees. Kindly look unto them. Wamama wale ambao, mama simama wewe, huyu mama sema ikwe namna hiyo, sit down. Hao wamama ukienda bunge wawe in groupings, assist them with business by giving them some small small funds. Ama wamama namna gani? Wazee wale mko hapa Mavoko, usiwaache nyuma, patia hawa some assignments waone kweli Mavoko imechemka, na mtakapofanya namna hiyo, this young man, I'm telling you, will do marvelous here.